Inaendelea kukumbwa na changamoto kubwa katika sekta ya utafiti wa afya. Huu ni kuanzia uhaba wa ufadhili, uhaba wa wataalam hadi kukosa takwimu za kitaifa. Lakini matumaini mapya yameibuka katika Chuo Kikuu cha Kenyatta ambako wanasayansi chipukizi wamejitokeza kutafuta suluhu za ndani. Katika kongamano la tatu la KUMREC, wataalam na wanafunzi walikusanyika kuhimiza mwelekeo mpya wa utafiti wa kisayansi unaojikita katika ubunifu wa kienyeji, ushiriki wa mapema na maendeleo jumuishi. Mwandishi wetu wa masuala ya afya Monari Kemuma Yvonne anakamilisha taarifa hii kwa habari kamili.
Thank you very much to our panelists. Maybe we can give them a round of applause. Yes.
Kongamano la tatu la KUMREC katika Chuo Kikuu cha Kenyatta lilileta pamoja watafiti wachanga, wahadhiri na wahudumu wa afya, wote wakiwa na lengo moja: kuimarisha maarifa na kusukuma mbele dira mpya ya sayansi inayozingatia mahitaji ya jamii. Washiriki walieleza hofu yao kuhusu utegemezi mkubwa wa data kutoka mataifa ya nje, ukosefu wa ufadhili wa kitaifa na ukosefu wa mazingira bora ya kulea watafiti wakiwa wachanga. Changamoto hizi ni baadhi ya changamoto zinazoaminika kukwamisha ubunifu hasa katika maeneo ya afya ya umma, tiba bunifu na afya ya kidijitali.
Yeah, so the gaps really are in what we would call resources, which could be the funding mechanisms, and then also as a result, the gaps are in the infrastructure. Because particularly for things like clinical trials, it takes quite a bit of infrastructure to be able to do that.
When we look at universities in Africa, few universities, especially in sub-Saharan Africa, are focused more on research. They focus on churning out students using recycled material. So there is little research that is being done, and even investment in research is being done. So looking ahead, I think much needs to be done, and research needs to start early.
Hata hivyo, kuna dalili za matumaini. Klabu ya utafiti wa matibabu ya Chuo Kikuu cha Kenyatta KUMREC, waandalizi wa kongamano hilo, wana mikakati ya kukuza utamaduni wa utafiti miongoni mwa wanafunzi kupitia mafunzo, ushauri na midahalo ya kitaaluma.
The contribution, participation of students is critical, actually, if I put it. When you think about research on the ground, what you call a principal investigator might think the problem, but the person who will be on the ground, if it's data collection, working in the lab, you need a team, and that team cannot function without students from undergraduate till postgraduate. So we cannot ignore the fact that students, in this case, their involvement is critical. Now, when it comes to research, I know we have changed to the CBE curriculum, and that has incorporated aspects of research from an earlier age or earlier ages of learning. So I believe they will see a difference in that. Now, when it comes to you, like you guys in university, then now this, of course, is interinstitutional cooperation, cooperation with the governments, so that government bodies, so that we see the problems that we have and how now us in the learning institutions can help the government solve the problem.
Students are future professionals essentially, and so it becomes important to just ensure that number one, we are equipping students with the skills they need for research, and that's the essence of KUMREC essentially, because we want to ensure that as early as first year, people are able to be integrated into various research programs that will give them the skills that they need. Currently, what we have is research for MBCHB. Research training is usually done in fifth year, but now you see you just have 1 year left in school and it's a busy year, so it may not really be possible to engage in research.
Kwa kuangazia siku za usoni, washiriki walitoa mapendekezo ya kuimarisha ushirikiano kati ya taaluma mbalimbali, kuongeza uwekezaji katika miundombinu nafuu ya utafiti na kurekebisha mitaala ya vyuo ili kuanza kulea watafiti kuanzia ngazi ya shahada ya kwanza.